Kamata bagi kwanza. Kamata bagi.
Hivyo kama vile.
Ito mwana ocho.
Si bawili ya coach.
Sikia sasa, sikia sasa mimi na batoka wangu wote nawamalizia sasa hii career mimi.
Brother D.
Tole sawa?
Yes.
Muko mbali sana. Muta asake.
Na maika tuko naongea na muta wote.
No, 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 mwangaza.
Kocha yeye peke, Mwangaza tukidogo tumsikie kocha Mwangaza.
Ndio mna kocha. Yeah.
Ah, mtakuya hapa.
Hapana, mwangaza haionekani.
Ah, no, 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 no. Muta.
Merci, merci.
Mati.
Sikilika huko.
Mati kena captain. No, no, hapana interview kuya hapa, kuya hapa.
No, kuna flashlight. Aleta ni vale.
Ah, mama tala ziko mingi.
Amu
Yeah.
Mungu watu wa mweusi sana mwe wote watatu.
Okay.
Ndaribu.
Yeah, IYCsigntV. Hapa tuko na kocha na captain wa Boase FC Club United hapa Idaho. Timu kubwa sana, wanajulikana eneo zote, state zote za Marekani. Kwa majina watajitambulisha wenyewe. Kocha jambo.
Kocha Dani.
Kocha jambo. Kocha jambo.
Jambo jambo.
Kwa majina unaitwa nani?
Ah, majina naitwa Kocha Dani.
Kocha Dani, ya pili
Ya pili maliza.
Abedi.
Abedi. Haya, kaka hapa kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Friend of Freedom.
Friend of Freedom.
Hey.
Jina.
Kwa majina naitwa Mtambala Kiwatwa.
Leo tuna kocha wa kabina na captain wa Boase. Hebu tuangalie kuhusu game ya leo. Game ya leo kocha, wachezaji wako walionekana kama wako off, kama hawakulala kwao. Shida ni nini? Magoli wanaoshindwa sio magoli za tap in sana, eh? Mashabiki kule wanalalamika. Shida ni nini coach? Hawana mazoezi, hawana mazoezi wala nini?
Mutacha fujo. So mpira kuna kufunga na kushinda, right?
Yeah.
Lakini I believe in my players, right? I believe in my players. Na most of the time they finish those chances. Lakini today they just had a bad day, right?
Yeah.
Na and then on Tuesday we're gonna get back to work. Tutarekebisha my mistake next on Tuesday.
On Tuesday.
Yes.
Alafu wewe captain, nini cha kusema?
Ya nafikiria kocha ameshagusia hapo. So cha maana ni practice tu, tujitahidi. Benye unaonyesha ku practice na ubibebe mara moja wapi ku game.
Kwa game, yeah. Kocha, nyuma kidogo, mashabiki walikuwa wanalilia sana. Kocha, kocha, tunahitaji kombe, tunahitaji kombe. Kocha, kocha, kombe. Tumepata kombe, kombe mbili, umepata kombe mbili. Kuna tu, lengo, like what's happening next?
Nafikiri vibe ya timu imepanda juu kidogo kutokana na makombe na I think before the fans, right? These players deserve the trophy wamepata kwa juu they work so hard.
Right.
They come here, they put in work every single day. Unaona? And then hiyo matrophy is just matoke ile matrophy ni ma fruits, nikisema fruits from all the hard work they've put in.
Right. Hapa in spring ulicheza kombe hizo ulibeba kombe mbili, hiyo moya ya one of them ilikuwa ya UPSL, right?
Yeah. Yes.
Nini tuna UPSL or what's happening? Nilisikia tu Boase.
Yeah, so because of some arrangements, tuliamua tusicheze hii fall season, lakini tutarudilia tena spring season, tutaanza tena kucheza UPSL tena.
Asante. So did you guys get promoted or mkinaliki pale pale?
Yes, so gisi tuliwin ile playoff championship, so walitupandisha juu kutoka mu Division 1 tukaenda mu Premier.
Like, can you tell like fans batu benye baju, can you tell a little bit about it?
So Division 1 mnajua ni maybe ni level ya chini kidogo, right?
Yeah.
Ukiwini hiyo wanakutia kwa ile level ya juu, so quality ya mpira inapanda juu kidogo, na nafikiri Boase tumefikisha hiyo level na tuko tayari.
Yeah. So what do you expect from your players? Like, with anything surprise kwa hiyo spring season?
No, I expect the best because I know every time they step in the field, they give me everything they have. So I expect the best from my players.
So like right now nilisikia niliongea na wamoja wa my players walisema mko na game next weekend, right?
Yes.
Hiyo timu I believe balikujaga hapa last summer and then you guys lost to them, right? It was 3-2?
3-2, yes.
Yeah, so like next week mna go back on Tuesday, mna go back to train, mnajipanga aje ili kuwapiga?
Yeah, so ni the game kama game zingine, right? Tunachukulia kama game zingine, lakini so walikuja tupatisha haya hapa kwa nyumbani. Kwa jua timu yote ikija tunatupigia hapa nyumbani inakuwa ni tupatisha haya. So sisi nataka kwenda kule tulipishe kisasi, niseme hivi.
Asante. Na game ya leo mulicheza bure au mulichezea na hela?
Yes.
Ilikuwa hela kidogo, lakini lengo haiko hela, lengo ni kudevelop wachezaji na kujenga friendship na timu zingine, ndio lengo la haiko hela hata, unaona. Na the more games wachezaji wangu wanapata, the more experience wanapata, right? So nafikiri leo mliangalia improvement yetu kama timu, we trying to build from the back, alright? Kwenda mbele, kucheza mpira wa kutembea. We showed that today, and that's the most important thing. It's not about money. It's about style of play.
All right, and goalie and next season, yeah, UPSL, I believe your rivalry, I guess, Timbers.
Yeah.
They beat you guys three times, two times, and it was so bad.
Two times. Yes.
At least, yeah, first game mulijitahidi kidogo.
No, it was bad. It was even worse than second game.
Oh, it was worse.
Yes.
Goli ni nini? Goli ni ya kuwapiga au goli kwaje kuhusu Timbers?
So wazungu wanasema experience is the best teacher, right? So we learn from experience. This was our first year kuingia mu UPSL, right?
Right.
This was our first year, and then they've played the UPSL before. So we did not know what to expect. We just went in. Like I said, tunajua, right? So when we go in next time, we'll be ready.
But like muli get promoted though, right?
Yes.
So like the level yenye mko naenda is more harder than the other one.
Yes. So as the level goes up, and I believe in my players that the level is going to go up as well. So I believe in them so much that I know, there's going to be nothing new. You know?
All right, thank you.
Yes.
Two last questions.
Yes.
Niambie, name me five players your favorite, like, but unabapenda.
I don't have favorite. I have everyone is my favorite player.
No. Hii sio kutoka yangu, ni kutoka kwa bakocha, ni kutoka kwa ba fans.
Yes. Yes.
Uli kata uli.
No, no, no. Usikate, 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 usikate.
No. Muta, muta, muta.
Usikate, usikate. Unakimbia. Usikate. So, mutimu, I don't have my favorite players.
Yeah.
I believe in every player. That's why I give every player a chance. Uende simama hapa. Like this guy. This guy is one of my players, right?
Yeah.
My strikers. I believe in him a lot, right? I believe in him a lot. Just like everybody, I have about, I think, 36 players, and I believe in each one of them.
Yeah. Yeah. Yeah, kocha, so Choti akue. Choti kuye. Sasa kocha, huyo striker, right?
Yes.
Huyo striker, subiri, okay, him first. Huyo striker. He's a striker.
Yes.
Kocha, tunaona bajoueur bako wanakupenda sana, eh?
Yes.
So, huyo striker, right? He's a striker.
Kafela.
Kuko ako na striker mwenzake. Striker mwenzake ako tupia sana.
Yeah.
Ako tupia tupia. Mchoti last time to score ilikuwa one year ago. So like nini kia kumshauri?
No.
Nini kia kumshauri naye aanze funga?
Namdefend this. I think he scored last game against Emo in Portland.
Last game
He scored a goal.
1 1 1.
Yes, he scored. And then the other thing though, it's not about scoring. It's about everything else he brings, right? He brings more than just scoring. Okay, that's what makes him unique. And then as for this team, right? It's competition, right?
Yeah.
It's competition, right? So he has sometimes no, akimaliza ku interview nini?
Friend of freedom. Friend of freedom.
So tulia kwanza. Sometimes you have a good day and then the other strikers have a good day as well, right?
Right.
So it varies, man. But I believe in him just like I believe in the other strikers as well.
Yeah, neno moja ya Choti, like one word.
Yes. One word.
Kum describe, yeah.
Take about your flag.
About anything?
Yeah, I know. No.
Not about anything, not about anything.
No, not about anything. Soccer. Talk about mpira.
Yeah, talk to your fans. Talk to your fans.
Acha kwanza, acha kwanza.
What's up, yo?
Yeah, Choti.
Simama tu hapa utakusikia.
Akuye huku my right. Akuye huku my right. Choti, Choti wewe ni joueur mkubwa sana.
Muulize swali, mimi jina langu nani? Nitambulishe.
Okay, samahani. Kwa jina unaitwa nani?
Jina langu ni Merci and but I go by Wayne.
Merci. By when? Yeah. All right. So, kuna rumors. There's rumors. Merci Choti Wayne. There's rumors. Tunasikia eti kuna dada uliyemposti.
This is about football.
No. We are going there. We are going there. No, bali niambia ni ask. Bali niambia ni ask. No. Bali ulimposti and huyo dada ni one of your teammates. Why did you tuambie why did you urekebisha mkamera?
Don't post it.
Why did you post her?
Sikuposti mtu.
Au posti mtu? Okay, let's unasikia
Sikia tu.
Nasikia sikia tu.
Tuachane kwanza, tuongee kumpira, man.
Okay, kumpira, sorry, kumpira.
So, niko, this one is one of my strikers. Tu hata unaona anakamata nani? Anakamata Mike. He's one of my strikers too, right? And my midfielders as well, right? Just like him. Just like him, I believe in all of you guys. Na mwenye behind the camera naye ni winga mzuri. Ni winga mzuri naye.
Coach, I have a question.
Eh?
Na mwenye anabana like pale Changara ni
Jamaa, listen. Sikia kwanza.
Kiangarando.
Hii haiko kujitapa, man. We're trying to build something special in Idaho here, Boise, Idaho, man. Yeah? Mwenye ataona interview yote, man. Kama uko na timu kokote huko, omba match, man. Uko na opportunity yako ya kuomba match.
Yeah, mi kocha nitaweza bataja.
Yes. Omba match.
Na banani.
Oh, anza timu gani?
Ona timu inajisikia.
Tunaanza.
Leopard tunakuita. Leopard tunakuita.
Leopard Umoja.
Fizi tunakuita.
Memba tunakuita.
Umoja tunakuita.
Liboka tunakuita.
Mwanajisikia tu.
Mwanajisikia.
USCI, kama USI tunakuita mwe.
USI tunakuita.
Timu zote kama uko
Sikia. Bana ponga. Tuko na kuya huko sasa.
Andika email. Andika email.
So guys, so kama wewe ni timu
Acha vile andika.
Waislamu wanaingia.
hapo wanaboazi wanawalika, wanasema hakuna timu ambayo itaweza wapiga wao. Hakuna timu ambayo itaweza wapiga wao. Hapa tuna kaka wetu mpendwa, kaka wetu anakimbia.
My plug is calling, so I gotta bounce.
Aye. Yeah, kama ndio ilikuwa hapa tulikuwa, oh, tuko na brother hapa. Tuko na brother, atajitambulisha mwenyewe. Jambo jambo.
Ya, ni aje kaka, fresh eh?
Fresh fresh mzima.
Na mzima bro.
Wa majina wa Kibocho Beni. Kwa majina unaitwa nani?
Ya, naitwa Lubris aka Striker wa Bowaze.
Striker wa Bowaze. Kaka, Kwa mechi hii ulikuwa unapotea sana.
Baba.
Tulisikia mpaka wanaanza kuita msaliti, ulikuwa kama Liboka. Why ulienda kuliboka ukaacha wana Bowaze, wanachama?
Nilikuwepo nje kidogo, ila unajua ukitravel inabidi ucheze mpira hata sehemu uendapo. So nikakutana majamaa, nikajiunga kidogo. Yes.
So are you back? Are you back for sure, for sure?
Nimerudi home. Hapa ndo home kabisa. Eh? Si unaona vitu vizuri, watoto wazuri wa Bowaze wapo wamejaa. Eh?
Nini kwa kuambia mashabiki zako Lubris striker wa Bowaze?
Tuna game Denver. Na waidi furaha.
Ndio, huyo ni Lubris, striker wa Bowaze. Hapa tulikuwa na IYC TV sign na Bowaze wamesema timu zote za Wabembe wa Bondo Marekani munaitwa amwawezi, so wanawaita muje mcheze nao mechi. Timu zote wamesema FC Congo, FC Ba Fizi, FC sijui matimu gani wanawaita. Na hapa tuko na kijana wetu Kabucha Fukiangara, na asante sana.